So kuna mtu akasema, wewe mimi unakunywaga tu maji peke yake nini? Unakula tu nini hii parachichi na viazi utakuja kukabwa. Haya, leo unakunywa na kahawa. Leo unakunywa na kahawa. Yeah. Mwingine akaniuliza kama unataka kupungua parachichi alikufanya uongezeke. No, parachichi ni health food, okay? It's good for satiety. Inakupa shibe nzuri na kufanya huna cravings za vyakula vya ajabu ajabu. Kumbuka kinachokufanya uwe mnene, naomba nirudie tena. Kinachofanya uwe mnene sio kwa sababu unakula sana, unashiba sana. Kinachofanya uwe mnene unakula matakataka namba moja. Kinachofanya kuwa mnene unakula mara kwa mara. Na hiyo kula mara kwa mara inasababisha unakula hayo matakataka. Vyakula kama chipsi, vyakula kama ugali, wali, mkate, keki, hivi vyote vinakufanya unakuwa na cravings. Una hamu ya kula mara kwa mara. Unachukua kama KFC, pizza, burger, nini, zile kuna kitu kinaitwa MSG, okay, zinaharibu taste buds za mdomoni. Kuna sometimes ukila chakula labda kabichi utamani kula, lakini utamani kula chakula fulani tu. Unajisikia nyaa kula mayai, unajisikia kinyaa labda kutapika kula supu, lakini when it comes to biscuit, chocolate unajiona uko sahihi, uko donut iko fine. Hiyo ni tatizo. Tunasema hizo taste buds zinakuwa zimekufa. So unahitaji kureverse hali yako ili uweze kuenjoy maparachichi. Sawa? Kula parachichi haiwezi kufanya ongezeka uzito. Mimi ningekuwa hivi wanafunzi wangu walikuwa mabonge. Na kisha unapata protini ya kutosha. Kuna mtu amejuka akasema hivi nyewe mnaokula protini hamtokufa. Wewe bwana dai, mimi siseme kama nitakuja kuishi milele hapa. Si live kwa sababu naishi milele. Yaani najua kesho kesho kutwa unaondoka. Ndio maana live in present. Mimi siamini kwenye future. Sawa? Naamini kwenye present. Sawa? Hujaumwa bado. Tunasema hicho ni kiburi cha uzima. Ukishaumwa ukienda pale hospitali, wote wanaenda hospitali, wote magonjwa yao yanasababishwa na wanga yote. Yaani tunakubali tunakataa, magonjwa yao yanasababishwa na wanga. Sawa? Magonjwa yao wote, hiyo sijui chumvi, sijui protini, sijui uric acid, wote tunasingizia protini, nyama nyekundu, lakini it has nothing to do with magonjwa yetu ya moyo. Ni kila kitu, zote zinakuwa ni wanga. And wanga kama viazi vitamu, ndizi mbichi zile za kijani, sio za kuiva, maboga, magimbi ni food nzuri, ni carbohydrate nzuri. Kama unataka kupungua na kushauri kaa nazo ili upate una matokeo haraka mbali, usile mara kwa mara. Na kula tu robo ya chakula chako yote, usile kama viazi mengi sana. Prioritize na protein and health food. Ni kutokana na uchumi, mimi ningekata nyama if possible. Protein ni muhimu zaidi kuliko vyakula vingine vyovyote. So unahitaji enjoy chakula chako na wewe unakula tu mara moja tu inatosha. Okay? Instead of kuwapa watoto sijui mawali, maugali, machips weekend, wachemshie viazi, singia wakaangia, wekee different form. Sawa?